VibrationTV, burudani masikioni pako.
Na VibrationTV na ripota wako wa entertainment niite Blue Boy, na leo kuna exclusive interview. Niko na moja kati ya bimdada, ni sister fulani tu hivi, najua umemzoea sana na tena sio mgeni sana kwenye mic zetu za VibrationTV. Nimekuja kuishi naye leo kwenye screen zetu, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya mwanafamilia. Behind camera niko na director Say, mimi niite Blue Boy. Sister, vipi?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Yeah.
Na kuona umepoa poa.
Ah, kawaida si unaelewa bado morning. Yeah.
Morning asubuhi asubuhi hivi tunapoa poa, kijua cha utosi utosi.
Yeah, of course bado tunawaza watoto watakula nini nyumbani. Sasa lazima hali kwanza sauti ikae kinyonge, yani si unaelewa tena.
Tunawaza watoto watakula nini nyumbani?
Yeah.
Watoto wako ama watoto wa ndugu?
Kuna watoto na familia tunawaza watakula nini.
Okay.
Cause chakula msosi tu ukipatikana, sauti itachangamka hii brother.
Yeah. Yeah.
Mapema sana.
Okay. Mapema sana sauti ikichangamka nini tunaangalia watoto watakula nini?
Mbele ya msosi, nakwambia mbele ya msosi sauti inachangamka mapema sana. Ushaona huku unaongea huku unajua kumbe nikienda hivi nakuta mazingira tayari yameshakaa, you know? Ndio kama hivyo.
Yeah. Na asubuhi wako ulivyosema kwamba na watoto na nini, wako unatumia kama kiasi gani hivi mpaka familia nzima inarizika?
Eh, mwanangu mimi masuala ya kuweka public jao, hata wewe mia, mimi sikwambii, mind your business.
Okay.
Yeah, of course.
Hata iwe 200 100 weki public.
Siweki, muda huu mimi nikiweka public wengine wananibishia, sasa unanibishia. Nikikwambia unachobisha nini sasa ulete ukweli wako uko wapi? Hakuna anayejibu. Sasa maana gani?
Inakuja kuwa kipengele.
Jau sana bro.
Okay. Ya labda tuende kwenye mada husika zaidi. Hapa nyuma nyuma tumeweza kuona caption, tumeweza kumuona Frenxio pamoja na sister, nimesahau kidogo jina la mwanamke ule. Tarehe 6 mwezi huu wana jambo lao. Frenxio anatuambia kwamba anaoa. Wewe kwako kwanza, kwa mara ya kwanza ulivyoona hii caption ya kusema kwamba Frenxio anaoa, kwako kwanza ilikufikiaje?
Ah, mimi taarifa nimezipata, amemoa sijui Sister Nelly hivi fulani. Kwa hiyo mimi niseme hizo taarifa nilizipata kitambo, sema tu mazingira hayakuwa yashakaa fresh mimi kuwazungumzia sana kivile.
Okay.
Ila kapo hao imeenda, ni kapo ya kwenda brother.
Okay.
Imeenda vizuri maana ni support kwanza Frank sio amechukua mwanamke ambaye hajazoea mambo ya media media sana.
Yeah.
Yeah. Anaga simu kubwa, yani mtu mwingine mwingine kumuona public hivi jau sana mpaka siku ya ndoa.
Okay.
Kidogo hapo namsupport.
Anaga simu kubwa, unamcheka ama unamsifia?
Sio kumcheka, mume wake mwenyewe amekwambia mimi mke wangu anaga simu kubwa. Mke wangu hajawahi kuonekana kwenye mtandao wa kijamii. Mke wangu sijui masuala ya public hawezi ukamuona. Kikubwa tu ukitaka umuone sasa vizuri vizuri tukutane hiyo siku tarehe 6 kwa Frank sio pale maeneo Katwa pale.
Okay.
Ya ndio utamuona sasa kama ana simu kubwa au hana. Kama ushaga muona kwenye media, niite mbwa niko pale.
Okay.
Nimekaa.
Wewe kwako kwanza uliipenda sana ile cup.
Ah, mimi nimeipenda japo wamewana wamefanana vile vile na weusi kama mkaa juzi, ila mimi nimeipenda kabisa.
Usi kama mkao juzi.
Kama juzi baba.
Lakini pale kwenye caption tunamuona kama ni mweupe mweupe hivi.
Eh, utajua ujui, si unajua filter ishatumia pale.
Filter.
Filter
Lakini ni mkao wa juzi yule.
Ah, pale weusi kama mkaa juzi, shepu zenyewe zimekaa kama vako kuosha vyombo, mimi sielewi hata mazingira.
Yeah. Auelewe mazingira.
Ya ndo nishamaliza hivyo.
Lakini wewe hapo nyuma nyuma kuna skendo ulikuwa unatoka na Frenxio. Ulikuwa unatoka na Frenxio na baadaye kuja kuchukua hivi, lazima wewe kuna vitu fulani kabisa. Je, kwanza ni kitu gani ambacho kilitokea hapa katikati? Kwa maana sisi tulikuwa tunajua kabisa Frenxio akisema aoe atakuchukua wewe.
Ya mimi naelewa mazingira ipo hivyo, ila sema tu ndo hivyo. Tuseme tu Mungu hajapenda, Mungu akipenda angenichukua mimi. Ila tuseme tu geto la msela limepata mmiliki, si unaelewa tena mazingira.
Okay.
Ndo kama hivyo.
Mungu angependa angekuchukua wewe.
Yeah, inawezekana ile sio riski yangu sasa ya nini kung'ang'ana?
Yeah. Lakini kipindi anataka kuoa alikufuata akakwambia kwamba mimi nataka kuoa, nataka nikuchukue wewe, wewe ukazingua ndo akamchukua yule ama?
Ah, nichukue labda mpaka niambie hivyo kwa utamu gani labda brother. Tofautisha bro, nishavuka hizo level. Nipo mbali kwa sasa hivi kunifikia jau sana.
Ukisema kwa utamu gani, yani unataka kumaanisha Frenxio kidogo hana utamu.
Amna. Tuseme tu utakavyochukulia ndo hivyo tu, lakini mimi sipo huko.
Yeah. Ogo.
Ukitaka uelewe vizuri kabisa nipigie kwenye namba yangu ya kiatu, napatikana mitaa Agri na Likoma, you know.
Yeah.
Tulia.
Mitaa ya Agri na Likoma ndo utapata story yote kabisa.
Yeah, of course. Yeah, bila shaka kabisa.
Lakini hapo ungetuweka basi utupe hata story kidogo. Umesema kwamba kwa utamu upi? Basi utuambie kwanza ni utamu wa engo gani ambao Frenxio ananao.
Eh, bro, so shida zako, mind your business.
Okay.
No disturb me today, I gotta chase you.
Yeah. Naona Kiingereza kinakaa.
Of course, mara moja moja sio mbaya, unaelewa tena mazingira.
Okay, tumesomea Meka sisi.
Utajua ujui, sio shida zangu, nishavuka hizo level.
Ushavuka hizo level.
Mapema sana.
Sasa hivi tumemwona Frenxio amechukua, wewe tutegemee utachukuliwa na nani?
Ah, mi kidogo jau mimi. Ah, mi si kwa naishi kwa kuiga eti fulani naye kaolewa na mimi nataka niolewe. No, hiyo hapo kwangu haikai kabisa, haipo real.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa hivi unatoka na nani?
Na huyo huyo nani hivyo ukimfahamu niite mbwa, niko pale nimechili.
Nikimfahamu nikuite mbo umekaa pale.
Yeah, of course.
Ah, Balenciaga nani?
Utajua ujui, mind your business.
Ni mwendo wa business.
Mind your business.
Mind your business.
Jali kazi yako bro.
Okay.
Yeah.
Jali kazi yako, hiyo imeishia hapo.
Utajua ujui sasa.
Okay.
Utajua.
Labda twende tuongelee tena topic ya Nyagomeni. Sasa hivi tumemwona Nyagomeni kaitwa na Baba Levo kwenye moja kati ya kampeni kubwa ya Baba Levo, pia ata perform jukwaa moja na wakina Mario, wakina Zuchu. Wewe kwako kwanza ulivyoiona hii caption, kwako kwanza ulisikiaje kwanza?
Ah, mimi upande wangu mimi naona kwa wanasanaa kambini kabisa Nyago ni namba, yani tuseme namba moja ambaye mwanasanaa ambaye anajikubali, anajiamini, anajali kazi yake. Cause hiyo swala mimi sikuichukulia kama ni ya nani, ni nzito sana kivile, maana najua yule anapambania future. Sasa wengine wanakurupuka tu, unakuta mtu hana hata kile kipaji nini, hajawaza. Yaani mtu amekaa kwenye sanaa hajawahi hata kuwaza eti mimi nitakutanaga tu na msanii fulani. Hakuna, na unaimba, unakakaa tu umekaa na usijui ushashiba makande, mimi sielewi. Sasa Nyago ni mtu ambaye akikaa akichili anajua siku moja tu, one day yes, nitakutana na msanii fulani nitafanya naye kazi, cause Nyago niseme ni mtu ambaye anajituma.
Okay.
Kwa hiyo swala sikuichukulia kama ni gumu sana, niliona ni kawaida kwa sababu Nyago namsupport kwa asilimia kambini ya wanasanaa. Nyago ni namba moja kabisa. Yani ni mtu ambaye ameshika engo za kambini kimziki.
Okay, ukiangalia kabla ya Nyago kulikuwa kuna wasanii wengi, kulikuwa kama na wakina P-Boy, wakina Dikiril, mpaka sasa hivi bado ana survive. Wewe unahisi ni kipi ambacho kinawaponza hawa na tunaita ma legend wa muziki wa hapa nyumbani kwetu, lakini Nyagomeni yeye kuja anakuja na mambo ambayo wao hawajawahi kuyafanya?
Ah, mimi niseme kidogo Nyago kama nilivyokuambia, Nyago ni mtu ambaye anajituma, anapambania future, cause siwezi nikasema eti hapo zamani kulikuwa kina P-Boy. Zamani ni zamani, sasa hivi ni ingine nani, tushavuka hizo, si unaelewa tena mazingira.
Okay. Yeah.
Sasa niseme Nyago kiupande wake ni mtu ambaye anajituma, yuko vizuri kabisa kimziki. Cause sasa hivi sidhani kama hapa kuna msanii ambaye unaweza kumlinganisha na Nyago. Nani yupi?
Okay.
Akiwepo basi niite, nina zawadi yake. Nimzawadie kabisa.
Okay.
Maana hapa mimi sioni wasanii, naona wengine wote ni machawa tu, sielewi ayushu.
Yeah. Lakini tarehe 6 kwa Frenxio utakuwepo?
Ah, brother, wewe mbona tena unarudisha hivyo kwenye nani, kwenye maumivu bro? Ah.
Tunarudisha kwenye maumivu. Wewe mwenyewe umesema kwamba ana utamu, tena tunarudisha kwenye maumivu.
Yeah, yawezekana utajua ujui sasa. Ila niseme tu nitakuwepo.
Okay.
Wewe unatakaje nimtolee zawadi gani labda kwa mfano wewe kama wewe?
Ah, zawadi ambayo utajisikia.
Unawashwa sana. Mimi sielewi hata mazingira. Zawadi ya lazima nitoe. Sasa tunafanyeje labda nikikosa, oh Lilian umekosa kwa sababu fulani, cause bora nionekane tu pale japo ndio hivyo tu.
Ndio hivyo tu.
Kaushia.
Lakini unaonekana kutoa zawadi kama sio 200,000, sio 300,000, kama yani kama 500,000. Yeah.
Oh, najua wengi siku hiyo watasema eti mbona wewe milioni 90 tunataka tukuone sasa kama utatoa ngapi. Utajua ujui siku hiyo mimi natoa chini ya milioni 90 ndio utajua kama nitatoa ngapi.
Okay.
Ndio kama hivyo, siku hizi sipendi kupandisha masuala ya dau, si unaelewa mazingira binadamu hao. Ukiishi vibaya nini? Unakuja kutekwa ndani, wanajua una milioni 90 kuingia hivi geto, kumbe ni kijelo kimechili tu kitandani.
Okay.
Sasa maana gani?
Labda kwa kumalizia malizia neno moja kwa mashabiki zetu wa Vibration TV.
Ah, mimi niseme nawapenda sana, napendaga wanaonipenda, wasionipenda kazi wanayo, na kama kunichukia ni dawa basi endelee kunywa dozi.
Yeah.
Mimi niko tu hapa napimia maji. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Dondosha comment kama kawaida kwenye Vibration TV.
Okay.
Yeah, of course.
Nimependa sana.
Nimemaliza.
Neno moja kwa Frenxio pamoja na mke wake. Neno moja tu la kumaliza kabisa, neno moja.
Ah, sasa brother hapo unaenda mbali. Mimi sijui niwamalizie na neno gani hapo. Tuseme tu tukutane tarehe 6.
Okay.
Yeah, kuna neno kabisa nitatoa pale hadharani, public, kila mtu atakuwa anaona, cause niishie tu hapo.
Neno moja kwa Nyagomeni.
Ah, Nyago namkubali sana 100 kwa 100.
Okay.
Familia yule.
Familia.
Yeah, of course.
Okay, nimependa sana kwa muda wako.
Thank you, no mara.
Eh bwana, mtazamaji wetu wa Vibration TV, mimi niite Blue Boy, na kama unavyoona hapa nilikuwa napiga story na my sister. Ni moja kati ya wasichana ambao sio wageni sana kuonekana kwenye mic za skrini zetu za Vibration TV. Nimeongea naye mambo mengi tu, kanifungukia tu vitu vingi. Cha kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment, wewe unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Mimi niite Boy, behind camera niko na director Saini hapa hapa ambako zinatoka zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi.
Vibration TV, burudani masikioni pako.